Kipindi hicho uje mwenzangu kishafanikiwa, yani anacheza Ufaransa, kishakuwa star. Nilikuwa sina kwanza mawasiliano naye. Sasa nikawa nampigia mahesabu tampataje huyu mtu. Maana baada mambo kuharibika haribika hapa, kwa hiyo mawasiliano yakawa yameshakufa. Sasa nikaja nikasikia kuna mechi natakiwa Kongo wacheze na Gaboni, walikuwa wanatakiwa wacheze Kongo pale.
Yeah.
Ilikuwa ni kufuzu mashindano ya Afrika haya. Sasa nikaipigia ile mechi hesabu ya tarehe, na mimi nikapiga hesabu za kuondoka hapa Tanzania ili niiwahi ile mechi nikaonane naye, maana kipindi hicho yeye alikuwa anachezea timu ya taifa ya Kongo. Basi nikaanza kujikusanya kusanya hapa maana kuchanga changa nauli wiki tatu kabla nikaanza kupita huku na huku naombaomba nauli ya kwenda Kongo.
Changa changa nauli.
Na bahati nzuri kuna jamaa mmoja huwa ana timu yake pale Muhimbili, yani nisingependa kumtaja manake
Akakuwezesha nauli.
akaniwezesha pamoja, nilipigwa sana mizengo yani, maana pale kuna wachezaji walinipiga sana mizengo yani, wengine tulicheza nao yani. Walimwambia yule jamaa, walimwambia bwana huyu njaa tu inamsumbua, hana cha safari wala nini yani. Ikabidi tena nianze kubembeleza yani. Saba bahati nzuri nikamfuata mpambe wake mmoja wa karibu sana. Nikamuelezea huyo mpambe wake, akaniambia kweli Malima una safari? Nikamwambia ndugu yangu, yani sijui hata kama kuna msaafu hapa ulete. Basi yule jamaa akawa amemfuata tajiri. Yule tajiri akaniambia basi uje mwambie aje Malima. Kweli baadaye yule jamaa akanifuata mimi, nikaenda kuonana na tajiri. Akanipa hela, lakini alikuwa ni kama kwa shingo upande yani.
Kwa shingo upande. Yeah.
Kama dola 500 hivi, dola 500 au 480.
Nyumbani.
Nikarekebisha pale nyumbani, mimi nikaanza safari ya magari mpaka nafika Lubumbashi pale, mfukoni na dola kama 250 hivi. Tapata usafiri tena wa barabara niende mpaka Kinshasa.
Utakulemba.
Sasa nilipofika pale jamaa akaniambia hapa uwaga hamna usafiri wa barabara. Usafiri wa barabara unaweza ukatumia hata wiki moja na nusu kuikamata Kinshasa. Basi ikabidi niwaambie bwana sasa mimi hapa hela sina. Sasa tafanyaje? Sasa wale wenyeji wenyeji akaniambia hamna tena cha kukusaidia, wewe rudi tu Tanzania huko. Kabidi mimi nitoe ile dola 200 nikampa jamaa. Basi baada ya kumpa wakanifanyia fanyia taratibu zao pale, nikapanda hilo ndege la jeshi.
Ondoka sasa.
Nikaondoka paka Kinshasa. Nafika Kinshasa nikawa nimechelewa yani.
Mechi imeshachezwa.
Mechi imeshaanza kuchezwa, maana mimi niliingia pale kwenye saa 10:10 yani. Mfukoni sina kitu. Kabidi niongee na driver taxi. Sasa mawazo yangu yote mimi najua nikimpata tu Nonda atamaliza kila kitu. Nikaongea na driver taxi nipeleke uwanjani. Akanipa bili yake pale, nikamwambia 20. Fika uwanjani, gemu imekwisha. Tunakutana na watu ndio wanatoka uwanjani.
Uwanjani.
Kabidi sasa yule driver taxi aniombe hela yake. Ananiambia bwana nipe hela yangu. Nikamwambia bwana ndugu sina hela.
Na wewe mfukoni una hela.
Nikamwambia ndugu yangu naomba unisaidie. Kuna mtu natakiwa nionane naye, naomba uulizie wako hoteli gani ili twende kule kule, takupa hela yako yote. Kabidi jamaa akawaulizia ulizia, wakamwambia bwana timu ya taifa iko hoteli fulani. Kufika pale mapokezi nikamuulizia Nonda. Jamaa akaniambia wewe unamtafuta Nonda kama nani? Nikamwambia mimi huyu jamaa yangu rafiki yangu. Huyu Nonda na Lualua tulishapigwa marufuku hapa yani. Tusiwaoneshe watu wako vyumba gani yani. Sasa na yule dereva taxi akawa taa anakuja ananikolomea nimpe hela yake. Namwambia ndugu yangu subiri bwana, mimi nikionana na huyu jamaa atanani.
Atamaliza.
Sasa wewe tuseme hauna hela, yule dereva taxi anaongea yani Kiswahili cha Kikongo kile, anakoroma sasa. Mambo mengi nani nyingine anachanganya Kikongo yani.
Yeah.
Sasa wale jamaa baadaye wakawa wanaanza na wenyewe kunishangaa watu wa hotelini pale. Nikamwambia ndugu yangu sina kitu, huyu jamaa atanani atamaliza.
Atamaliza kila kitu, ataweka mambo sawa.
Sasa yule jamaa anakoroma anakoroma, Baadaye bwana akaamua kama kunisamehe hivi.
Oh,
Yaani na mimi pale hotelini wakaniona kama tapeli hivi.
yeah. Wakawa hawana imani.
Kaniambia bwana, wewe utakujaje kwa mtu una appointment, alafu unachukua gari, kumbe una hela, alafu unataka kuja kuonana na mtu hapa. Kajaribu kuwaelezea akasema, kwanza inabidi uondoke hapa. Sasa bahati nzuri kuna mlinzi mmoja pale alikuwa na yeye anasikiliza yale malumbano yetu pale.
Yeah.
Kaniambia bwana, wewe kweli unafahamiana Nonda? Nikamwambia eh. Takuelekeza uende kule ukamsubiri.
Yeah.
Kule unaweza kuonana naye kwa urahisi kuliko hapa. Ikabidi mimi niondoke. Nimetembea kama nusu saa hivi kwa mguu usiku hiyo mpaka nikawa nimefika kwenye hiyo nyumba ya nani ya Nonda.
Kwa mguu.
Nikafika kwenye geti nikagonga, jamaa akanifungulia. Yule mlinzi sasa tatizo naye hajui Kiswahili. Anaongea tu anaongea Kikongo.
Yeye ni Mkongomani.
Sasa baadaye akaja akamuita mlinzi wa nyumba ya jirani. Yule mlinzi akasema bwana, akawa sana anawasiliana yule mlinzi mwenzake kwa Kikongo, afu ananiambia mimi, ananiambia bwana, Nonda hajarudi hapa bado. Nonda yuko hotelini, hapa hajafika bado.
Hotelini.
Cha kufanya mimi nitakupa kiti ukae hapa nje.
Yeah.
Ukiona gari aina ya Vogue inakuja hapa ujue ndio yeye.
Okay.
Anaweza akawa anarudi kupumzika. Kwenye saa saba saba hivi saa 8 nikaona gari inakuja usawa wa geti.
Yeah. Yeah.
Nikaona hapa bwana nikae katikati ya geti ili gari hii inikute hapa hapa getini.
Yeah. Yeah.
Basi ile gari limekuja, kabla haijafika getini ikawa imesimama kama hatua kama 20 hivi. Baada ya kuona mimi nimesimama pale, imemulika taa hivi. Mimi nikasema hapa sitoki.
Yeah.
Maana nilijua tu nikitoka akifunguliwa geti akiingia tena talala nje hapa.
Hakuna mtu wa kufungua.
Geti likawa limefunguliwa, yule mlinzi akawa anakuja kunitoa pale njiani ili gari iingie. Mimi sikukubali yani. Nikawa nasukumana naye yani. Sasa ile gari ikawa inakuja kidogo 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 kidogo. Baadaye yule aliyokuwa anaendesha akaanza kuwasiliana na yule, kuongea na yule mlinzi. Sasa wakawa wanaongea Kikongo, na mimi ikabidi nisogee sasa pale niangalie kwenye nani, kwenye kioo.
Kongo.
Kuangalia sio Nonda, ila wanafanana sana na Nonda. Basi baadaye ndio nikamuulizia bwana, nikamwambia bwana, mimi rafiki yake Nonda. Nikaanza kujielezea pale kuanzia safari yangu paka kuja kwake pale. Kaniambia bwana, mimi sikujui na Nonda nimemwacha hotelini huko. Sasa mimi siwezi nikakusaidia. Cha kufanya wewe kama vipi? Wewe nenda ukaonana naye hotelini kwa nimemwacha sasa hivi tumetoka disco. Akafungua vioo vyote. Kaniambia angalia gari yote. Kweli nikaangalia hamna mtu. Sasa ni Mungu mkubwa yani. Unajua nilienda na picha.
Mm.
Kuna picha tuipigaga naye hapa.
Mm.
Nikamwambia bwana kamuoneshe na hii picha.
Mm.
Sasa jamaa alivyoiangalia ile picha kweli tuko na Nonda.
Mm.
Na mimi alivyoniangalia hivi kidogo matumaini yakawa yanamuijia.
Mm. Mm.
Nikaona kama pale yale hata ameanza kuwa kidogo anafurahi.
Kaanza kushusha pumzi.
Akaanza kushusha pumzi yani.
Eh.
Basi akaichukua ile picha akapanda nayo kule hotelini.
Sasa baada ya kuonana na Nonda.
Sasa baada ya kuonana na Nonda hapo
Mm.
nikamuelezea dhumuni langu.
Mm.
Akasema haina tatizo, nitakusawazishia.
Mm. Okay.
Nashukuru Mungu yani akawa amenikatia mzigo mzuri tu. Akawa amenipa hela tu nzuri.
Eh.
Baadaye akaniambia bwana, mimi sasa inabidi niondoke.
Eh.
Sasa utaamua mwenyewe.
Mm. Mm.
Ukae hapa wiki, ukae mwezi, shauri zako.
Mm.
Maana na bahati nzuri hapa nyumbani nimeshawafahamisha wewe yani kama family friend.
Mm. Okay.
Basi nikakaa pale siku ya tukawa tumemsindikiza baada kama ya siku mbili hivi tukawa tumemsindikiza ameondoka.
Mm.
Mimi nikakaa pale siku ya kwanza, ya pili, ya tatu. Sasa nikaona na mimi ngoja nianze kuzunguka zunguka.
Okay.
Vogue ipo hapa bwana.
Eh, ukapita piga misele na nini?
Tukawa tunapiga piga sabisele, tukiingia labda sehemu
Eh. Mm.
tunakutana na jamaa, mimi natoa ofa.
Eh.
Wasikilize wale mzigo sinao.
Da, I see.
Sasa baadaye yule mdogo wake akaniambia bwana, uwe makini, hao ujue wamekuona na Nonda, wanajua umeachiwa mzigo wa maana, na hivi unapotoa ofa lolote linaweza likatokea.
Eh. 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 Mzigo wa maana. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo usio unatoa sana ofa.
Mm.
Nikamwambia basi haina wasiwasi. Nilipoona bwana, nisije nikakosa yote yani.
Eh.
Basi nikakaa pale kidogo, ndio nikaamua kurudi zangu Tanzania.